Maisha yamekuwa magumu. Nimekuja kumtafuta huyu mama, nasikia huwa hana mtu wa kumsaidia. Yawezekana atakuwa anahitaji msichana wa kazi. Naweza nikafanya kazi nikajipatia pesa ambayo ikatusaidia kwa sasa hivi kwa kula. Nitakaa pale mpaka saa ngapi? Naona hata Otto kufikiria afikiri vizuri. Hapi niko juu ya mawe. Mtoto wangu mwenyewe kunisaidia hawezi. Ananilaumu kwa kutembea na mwanaume ambaye sikujua kama ni mpenzi wake. Anafikiri ningejua kama ni mpenzi wake kweli, hapi ningeweza kutembea naye? Claudia anahisi hajanijua vizuri mama yake. Naweza nikawa ni mwingi, lakini sio mpaka kwa mume wa mtoto wangu. Yaani huyu mwanaume kwanza hana adabu. Aliwezaje kutongoza tongoza wakati nyumbani amemwacha mtu? Hapo ndo panaponishangaza zaidi. Da! Hapi nilipofikia. Hivi we mama, si uondoke? Unasubiria nini hapa wakati umeshaelezwa kila kitu na mtoto wako? Sioni kitu ambacho kinakuendelea kukuweka hapa. Eh? Mama mkwe, ondoa kiwingu. Tuache watu na wapenzi wetu tupate nafasi. Unakaaje mama mkwe sehemu ambayo hutakiwi? Mama mkwe, hebu nenda bwana. Mtoto wako mwenyewe anakujua wewe ni kivuruge. Kumbe mwenyewe mama mkwe, maisha yamekushinda huko kwako, ukaja ukakimbilia kabisa, yani unakimbilia kwa mtoto wako kusahihisha mambo ambayo yamekushinda wewe mwenyewe. Sasa hivi umekaa unaimba vijimbo vya uchuro uchuro uchuro. Mama mkwe vipi? Wacha kunipigia kelele bwana. Nataka nipumzike. Unajua mama mkwe, mimi nina majukumu mengi sana kwa mtoto wako. Kwa hiyo nahitaji kupumzika, wacha kunipigia kelele wakati nikimsubiri bebi wangu John aweze kurudi nyumbani. Eh? Unaweza uka
Mimi kukaa kimya we mtoto hakumaanishi kwamba mimi nakuogopa. Sijawahi kuogopa mama Joni hata siku moja. Huyo Joni ni mwanangu, nilimbeba katika tumbo langu. Nawezaje kukuogopa? Mwanamke ambaye huna nidhamu, upo tu. Wewe ni mwanamke, unajiona kama mwanamke eh? Hata sura ya wanawake hauna. Wacha tu nikuambie tena, usinisumbue. Unaniambia kwamba nisipige kelele, wewe kama nani? Unataka kupumzika kwenye nyumba ya nani? Kajenge yako na huyo Joni kama kweli we ni mwanamke. Mwanamke anaonyesha mafanikio ya mume wake pindi wanapokuwa wote. Mwanamke anayejiweza anajivuna kwa vitu ambavyo amevuna na mume wake. Umesikia? Sio vitu ambavyo umevikuta mwanamke mwenzako akavitafuta. Mimi na wewe nani mchuro? We ni mchuro zaidi yangu binti, mchuro.
Mama mkwe unanitukana. Unanitukana mama mkwe. Ngoja mwanao arudi. Nasema ngoja mwanao arudi. Mama mkwe umekosa adabu kabisa. Yaani unanitukana. Mama mkwe utafurushwa. Tambua mimi sasa hivi ndo niko katika maisha ya John. Unaweza ukawa mama yake, lakini huwezi kuwa mke wake. Mimi ndo mke wa John. Mama mkwe unaweza ukachapa lapa na kuondoka. Masuala ya nyumba niachie mimi na John. Eh? Unajuaje kama hapa ndo nyumbani kwa John? Huyo mwanamke alikudanganya tu kwamba alitoa pesa zake akanunua. Anaweza akawa na vijisenti, lakini John ndo baba wa nyumba, ndo anayeamua kwamba hii nyumba tufanye nayo aje. Mama mkwe tafadhali bwana, usinichekeshe. Eh? Yaani umekaa unajitapa kabisa mama mkwe, umejitandaza mwenyewe. Unasubiri nikupikie? Sasa mama mkwe, kuanzia leo utaingia jikoni upike.
Hebu toka hapa, sura kama kikorombwezo. Hebu nitokee tena, toa ujinga hapa. Mama mkwe, naweza kuwa mama mkwe wa wewe eh? Naweza kuwa mama mkwe wako, mama mkwe wa mashetani? We ni shetani tu, laana tena Umekataliwa mbinguni mpaka duniani. Hebu nitolee balaa bwana. Mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe wake nani? Toa kunguni maji wewe. Mwangalie vile kisura kilivyomkaa. Utasema mtoto ana kisura, utasema kipande cha limao kilichokatwa, limao chachu. Bibi, unataka nifukuzwe? Nifukuzwe katika nyumba ambayo amejenga mkwe wangu? Hujui tu siri. Joni huyo huyo anapenda kulelewa.
Na hapo kwako, wacha nikwambie, ataondoka. John hana akili. Akipata mwanamke ambaye hana akili hawezi kukaa. Kwa hiyo chaguo ni lako. Umesikia?
Vipi mdogo wangu, duka linaendeleaje? Umeshaingiza bidhaa yoyote na mauzo yanaenda? Unamsimamia vizuri yule mtu ambaye nilikuachia? Manake najua wakati nimeugua inawezekana ilikuwa ni ngumu kwa kaka yangu kwenda kukusaidia kutizama. Naamini sasa umeshalijua duka lako. Naamini unapambana vizuri ili kuweza kuweka vitu sawa dukani. Hebu niambie, niletee daftari la mauzo. Nataka kuliona. Nataka kukagua. Kama umeingiza pia mzigo mpya, nataka nione lile daftari pia la manunuzi, niweze kulitizama. Nataka niangalie kiasi ambacho umeuza, niweze kujua kama biashara inaenda vizuri ama haiendi vizuri, ili tuweze kuamua katika masuala mengine. Umesikia Rebeka? Ama kabla mambo hayajaharibika zaidi. Eh? Wakati huu niko hapa nyumbani naweza nika...
Shangazi Kipusa, ngoja mimi niseme ukweli. Wakati unaumwa nilichanganyikiwa. Yale madonati si nikakula yote. Shangazi Kipusa, yale madonati niliona yataharibika, sasa mpaka upone ni lini? Na mimi nilisema kwamba sifungui duka. Shangazi Kipusa, nisamehe Shangazi Kipusa. Alafu pia nilivyoona yale madonati mafuta yamemetameta huko pembeni, Shangazi Kipusa, nikapata na hamu. Yaani shangazi, nilikuwa nikiona andazi, yaani mate yananishuka. Lile donati ni tamu shangazi, ni tamu. Sikujua hata umenunua wapi shangazi, ungekuta nimeshanunua sasa hivi. Hata we nikikuletea shangazi utayapenda yale madonati. Shangazi, umeshawahi kuyala? Yako kama yana maziwa ndani. Unasikiaga yale mandazi wanakanga na maziwa. Wale walikanga na maziwa, kumbe waliponda unga na maziwa. Shangazi, yale mandazi ni matamu.
Rebeka, nilikwambia usile kitu chochote kule dukani. Nilikwambia uuze. Rebeka jamani, lini utaacha tamaa mdogo wangu? Lile duka ni la kwako. Unajitia hasara mwenyewe. Haukatazi kula moja ama mawili, lakini Rebeka ukala yote. Eh? Rebeka, hebu kalete daftari la mauzo na manunuzi. Kwa sababu nikiendelea kukaa hapa, unaweza hata ukaniambia umekula biskuti zote, pipi zote. Kisha ukishamaliza unakuja kurudi nyumbani na kukaa. Hujui kwamba we ni mtu mzima. Unatakiwa ujitegemee. Unatakiwa uendeleze maisha yako. Sio kila wakati unaita shangazi Kipusa. Nawe pia unatakiwa ufahamike kwa jina lako. Nasikia Rebeka mdogo wangu, na kupambania maisha yako.
Nimefanya nini sasa? Nimefanya nini sasa? Yaani Kendi nimekuja kuishia hapa. Kendi nimekuja kuishia hapa. Sijapata pesa. Huyo mamdogo mwenyewe msaliti mkubwa yuko hai bado. Hebu angalia jinsi ambavyo nimeharibu kila kitu. Ha? Mamdogo ndo ambaye amenifikishia hapa. Nisingekuwa mbaya kiasi hiki. Kendi sasa hivi niko lock up. Nawezaje kutoka hapa na kutekeleza azma yangu? Huyu mamdogo asifikiri kunileta hapa ndo atakuwa ametoka katika zile shida. Nitampatia shida na uchungu yeye na familia yake mpaka waone cha moto. Haiwezekani. Mimi sio mjinga hata mara moja, na siwezi kubebwa kijinga nikakubali hata mara moja. Lazima nipigane vita yangu.
Natanga na njia naruka na njia kuhangaika kutafuta pesa. Pesa zenyewe hata sizioni jamani, sizioni jamani. Maisha yenyewe yamekuwa magumu, yamekuwa magumu jamani. Natanga na njia naruka na njia kuhangaika kutafuta pesa. Yesu, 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 kibo cha ndesi. Kibo cha ndesi. Yeah. Watu wanasema ukija huku mjini unaweza ukapata mapesa mengi, lakini mimi huku mjini yani ni sawa sawa, sina kitu chochote. Yani naonekana kama ni mjinga tu huku mjini. Yee, mimi natembea tu, natembea yani kila nikiomba hata kazi, hata kufanyia sasa hivi hata sipati tena. Bado kidogo yule Gabriela atachoka, atanifukuza. Yani atanifukuza kama takataka.
Alafu nitaenda wapi jamani Zamira? Nitaenda wapi? Ina maana mimi nina roho ya kukataliwa ama nikakanyage mafuta? Nirudi kwa mchungaji nikaombewe. Yawezekana nina nuksi na kisirani, kuna mtu amenivisha sura ya simba. Eva, nakukaribisha tena kwa mara nyingine katika kampuni yetu ya Joseph Enterprise, na nimeamua kufuta yale yote ambayo tulipitia kipindi cha nyuma, kwa sababu kama binadamu lazima tuwe na mwanzo mpya, na huu ni mwanzo mpya baina yangu mimi na wewe na katika kampuni yetu ya Joseph Enterprise. Japo nitakuwa nimekupatia majukumu mengine, lakini natumai kwamba au majukumu mengine utayafanya vizuri. Utafanya kazi kwa bidii na utafanya kazi kwa weledi. Kumbuka kampuni yetu inakutegemea, na ndio maana nimekurudisha tena hapa kazini. Na sio kwa sababu umekuwa mwema sana, lakini ni kwa sababu nimeona nina nafasi nyingine ya kuweza kukurudisha. Ni bora nikurudishe wewe ambaye tayari unaijua kampuni yetu vizuri kuliko nimlete mtu mpya ambaye najua anaweza ndio akaleta changamoto mpya, lakini wewe unaijua vizuri.
Nakushukuru. Nakushukuru sana madam. Nakushukuru sana kuliko kitu chochote. Haujui kiasi gani ambacho jinsi ambavyo nimefurahi kutoka ndani ya moyo wangu. Naomba unisamehe katika yale yote ambayo nilikukosea. Najua mimi kama binadamu kuna mahali ambapo niliteleza. Kwa msimu huu mpya na kuhakikishia kabisa madamu, nitafanya kazi kwa bidii, nitajituma na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo sisi kama kampuni. Na mimi kama mfanyakazi mpya kabisa wa Joseph Enterprise nitahakikisha naleta changamoto mpya ambazo zitaleta matokeo chanya katika kampuni. Madam, nje jua ni kali, jua linawaka, maisha ni magumu. Siwezi kabisa kuchukua hii nafasi ambayo umenipatia upendeleo kijinga. Nimeichukua na kuipokea kwa mikono miwili na nitaifanyia kazi, madamu wangu.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Sawa, nakukaribisha Joseph Enterprise. Shirikiana na wenzako, pendaneni, fanyeni kazi kwa umoja. Sisi sote ni vijana, ili kuweza kuifikisha kampuni yetu mbali zaidi. Na unapopata changamoto, tuko hapa kama vijana, tutasaidiana. Lengo kubwa ni kampuni yetu iweze kufika mbali zaidi na tuweze kupata pesa nyingi zaidi, na mishahara yenu itapanda na posho zitaongezeka. Karibu sana.
Asante madam.
Yaani hao watoto wengine Nimevaa kaunda yangu nikajua sasa napata mapesa. Yaani unafukuzwa hata shilingi 100, hata shilingi 100. Yaani amenipa shilingi 1000 ya nauli. Nauli mjomba wowote ule, yaani mjomba, nimepata shilingi 1000. Yaani nilivyotolewa yule bwana ametoa sijui ni panga sijui ni jambia, hata sijalitizama vizuri. Halafu yule bwana ni mkavu huyu Zuena, sijui ametoka na wapi na kile kichwa kibovu kitakuja kumkata kichwa. Wacha nirudi zangu, tamaa zitanimaliza. Yaani hata vile vinguo vya mkopo nimevisahau. Mimi nataka kukatwa kichwa, siko tayari kukatwa kichwa. Bora niende kule nyumbani kwangu nikashindie marage, marage tu. Sasa nitafanyaje na pesa sijapata?